Basi tunaenda kuanzia movie letu hapa kwa hao majamaa ambao basi walikuwa wametoka zao club, basi na walikuwa wameshalewa. Baadaye wakakuja kumwacha mchizi wao ama bibi ambaye anaenda kwa jina la Vanessa. Basi hiyo na baadaye bibi akapitiliza hadi kwenye jumba la jirani yake. Basi kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment. Utakuwa umetisha kinoma. Basi tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka Tanzania, kutoka Kenya, kutoka Burundi, kutoka Congo, kutoka Mombasa na Uganda. Basi big up sana na muendelee kutusupport na muendelee kutupea nguvu ili tuendelee kuwaletea movie kila itwapo leo. Basi na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare pia kwa marafiki zako. Basi wacha tuende kuendelea na movie letu. Basi bibi Vanessa hapo hapo akapitiliza hadi kwa nyumba la jina lake, basi na akapitiliza hadi bafuni kwenda kuoga, lakini alikuwa hajagundua kitu chochote. Basi na baadaye mchizi ambaye kwa jina la Okeme basi alikuwa amelala na bibi ambaye kwa jina la Trisha ambaye ni mpenzi wake. Basi na bibi yeye alikuwa anaendelea zake kuimba, basi hajui kama ameenda kwenye jumba la jirani yake. Basi hapo ndo akashtukia. Basi na baada ya kushtukia akachukua towel, basi na bibi yeye akachukua towel na kuondoka zake. Basi mchizi akagundua kwamba ni bibi ambaye ni mpangaji mwenzake ambaye ni Vanessa, lakini bibi ambaye aenda kwa jina la Trisha basi hakuelewa kitu chochote. Basi na hapo hapo akaamua kumaliza hayo mahusiano pamoja na Okeme. Basi Okeme alijaribu kujitetea sana kwa bibie, lakini bibie Trisha hakutaka kumuelewa. Basi na bibie akaamua kuweka hayo mahusiano yao kwamba basi yamekufa, na bibie Vanessa alikuwa anaendelea zake kugoroma, yeye hajui kwamba ameshaharibu mahusiano. Basi mchizi akajaribu kwenda kumgongea, lakini akaona kwamba bibie ameshapitiliza na usingizi, na kulipokucha basi akatumia message na bibie Trisha kwamba mahusiano yao yamekwisha. Na baadaye mchizi wake ambaye kwa jina la Okey akakuja kumwangalia, pia alikuwa anacheka kwa sababu amini kwamba kuna mtu ambaye anaweza kosea basi jumba lake naende hadi kwenye jumba la jirani yake. Basi alikuwa anaona kwamba hayo ni maagizo, lakini mchizi Okeme akamfahamisha mchizi wake kwamba basi bibie alipitiliza hadi jumbani kwake, basi na hakushtukia kitu chochote kwa sababu alikuwa ameshalewa. Basi mpaka bibie Trisha akaamua kumaliza mahusiano yao, lakini Okey pia alikuwa anaona kwamba basi mchizi anazingua kwamba hiyo si kitu ambacho mtu anaweza sahau na kupitiliza hadi kwenye jumba la jirani yake, lakini mchizi akajitetea sana kwa mchizi wake, lakini Okey pia hakuelewa kitu chochote. Baadaye bibi Vanessa akakuja kutembelewa na shoga yake pia, basi akamuelezea kila kitu, basi na akamfahamisha kwamba alikuwa juu kwa sababu alikuwa ameshalewa. Bibi akamfahamisha kwamba inabidi aende kumuomba Okeme msamaha, lakini bibi akaona kwamba hiyo itakuwa ni kama ni madharau, kwamba hawezi jishusha kwa mchizi Okeme hadi kwenda kumuomba msamaha. Lakini bibie basi alikuwa amekataa katakata kwenda kumuomba mchizi msamaha. Basi baadaye Okeme akafunga safari hadi kwa bibie Trisha, basi kwenda kumfahamisha kwamba basi bibie Vanessa si mpenzi wake, basi na alikuwa amelewa, ndo maana basi aliamua kuja kuingia nyumbani kwake bila kugundua. Basi Trisha hakutaka kuelewa kitu chochote, akamfahamisha Okeme kwamba yeye hataki tena hayo mahusiano. Basi Okeme ikabidi basi aweze kurudi kwa sababu basi mahusiano ndio yameisha hivyo, basi ameshaachwa. Basi akafunga safari hadi kwa bibie Vanessa na kwenda kumfahamisha bibie kwamba inabidi aende kumuomba bibie Trisha msamaha na kumfahamisha kwamba wao hawana mahusiano yoyote kwa sababu yeye alikuwa amelewa, basi na ndio maana akaenda hadi chumbani kwake. Lakini bibie Trisha akadai kwamba ama Vanessa kwamba yeye hawezi kufanya hicho kitu, na akaamua kumfukuza mchizi kwamba atoke nyumbani kwake. Basi baadaye washikaji zake wakakuja kumtembelea, basi wakamfahamisha kwamba kitu ambacho alichokifanya si kitu sahihi, inabidi aende kumuona bibie Trisha. Basi na baadaye akaenda kumfuata bibie na kumfahamisha kwamba basi yeye alikuwa amelewa hiyo siku, ndio maana aliingia kwa mchizi bila kugundua kwamba hiyo si nyumba yake. Lakini bibie Trisha akadai kwamba yeye hataki kuelewa kitu chochote, kwamba basi bibie alikuwa anamtaka mchizi, basi na ameamua kumwachia. Lakini bibie akagundua kwamba basi bibie Trisha alikuwa ameshachoka na hayo mahusiano, ndio maana aliamua kumwacha mchizi. Basi bibi akaamua kumchana ukweli bibie kwamba yeye asimpitishe kama kizuizi cha kuweza kumaliza mahusiano yao. Basi bibi alikuwa ameshachoka na hayo mahusiano, ndio maana akaona kwamba bibi Vanessa ndo atakuwa kizuizi cha kuweza kumaliza hayo mahusiano, lakini akamfahamisha kwamba yeye anaondoka zake kwa sababu anagundua kwamba alikuwa mpendi tena mchizi. Lakini basi akiona kwamba amechoka na hayo mahusiano, aende amwambie na mfahamisha mchizi kwamba alikuwa amekuja kumwomba msamaha. Basi baadaye wakapatana na akawaelezea marafiki zake kila kitu kwamba bibi ni kama alikuwa amechoka na hayo mahusiano, ndio maana basi aliamua Kumwacha mchizi Okeme. Lakini bibi Vanessa sasa ako na miezi kama 6 hana mpenzi. Basi na marafiki zake wakaamua kumwandalia mchizi ambaye basi wataenda kupatana na yeye pia yeye aweze kuwa kwenye mahusiano, kwa sababu ni muda mrefu sana bibi hayuko kwenye mahusiano. Basi wakaanza kuingia kwenye app fulani ili kwenda kumtafuta mtu ambaye atakayeendana na bibi Vanessa. Lakini bibi Vanessa kwa sababu kwamba aliharibu mahusiano ya jamaa Okeme. Basi Okeme baada ya kupigiwa simu na Trisha kumfahamisha kwamba basi Vanessa alikuja kumtusi, basi akaenda kumuuliza Vanessa kwa nini basi aliamua kumtusi mpenzi wake na siku yatengeneza mahusiano ambayo basi yaliyo yaharibu. Baadaye Vanessa tena akamfukuza kama kawaida, lakini mchizi baadaye wakati alipatana na Oki basi akamfahamisha kwamba pia atamlipisha bibie, kwamba hata waikubali bibie akuwa kwenye mahusiano yake akiwa ametulia na hiyo hali yeye alimharibia mahusiano yake. Basi na mchizi ni haka hatari sana, basi hiyo ndo kazi ambayo wanaifanya. Basi ikabidi aanze kusaka namba ya bibie, lakini siku ambayo inafuata basi wakaenda kukunya pamoja na mchizi wake. Basi na jamaa akadai kwamba yeye ataweza kutafuta namba za bibie na ili aweze kumhack, basi na kila kitu ambacho atakachofanya ama kila mtu ambaye atakayeingia naye kwenye mapenzi ama mahusiano basi atakuwa anamharibia pia. Basi na hiyo ndio siku ambayo bibi alikuwa anafaa kupatana na mtu ambaye basi waliyemtafutia ambaye anaenda kwa jina la Daniel. Basi na Daniel baada ya kupatana na bibie basi wakaanza mahusiano yao, lakini mchizi alikuwa hapo kando pia kwenye hiyo baa ambayo bibie basi Vanessa alipatana na Daniel, lakini mchizi akadai kwamba anataka enda kuharibia, lakini Oki akamfahamisha kwamba asifanye kitu chochote kwa sababu bibie amekuja tu date yake. Basi na siku ambayo inafuata Oki akamfuata bibie Vanessa ili kwenda kumaliza utata ambao uko katikati yao pamoja na Okeme, lakini bibie hakutaka kumuelewa. Okay, basi na baadaye jamaa wetu akaenda hadi nyumbani kwa bibie na kwenda kutafuta password kwa sababu ni yaka, basi hata password basi ya laptop jamaa wetu aliiba. Lakini kwa upande wa pili bibie basi mahusiano yake pamoja na Daniel basi alianza, basi na kila mara walikuwa wanapatana. Basi na leo siku nyingine shoga ya bibie basi wakati walikuwa wameenda klabu basi wakaweza kupatana na Okeme, lakini wakaanza kumtambia kwa sababu basi jamaa wetu siku hizi ako peke yake hana mpenzi. Basi na bibi Vanessa yeye sasa ako kwenye mahusiano, basi walikuwa tu wanamchekelea Okeme kwa sababu basi ni mtu ambaye siku hizi ako peke yake. Na siku ambayo inafuata Vanessa akakuja kutembelewa na Daniel. Basi na Daniel alikuwa anamletea tu bibi mazawadi. Basi na hiyo siku ilikuwa ni usiku yao ya kuenjoy. Basi baadaye mchizi akaandaa bomu ambalo atakalomtumia bibi ili aweze kukasirika aweze kuachana na Daniel. Basi na anza kufahamisha okay kwamba basi ameshaandaa video ambazo alienda kumtumia bibi muda si mrefu. Basi na video ambazo alizomtumia bibi ilikuwa video za Daniel basi akifanya mapenzi na bibi mwingine. Basi na Daniel alikasirika, lakini bibi yeye wakati aliona hizo video akaenjoy kwa sababu basi mchizi kwenye performance basi alikuwa ako vizuri. Basi bibi akadai kwamba yeye hawezi kukasirika na mambo ya mpenzi wake ambayo ni ya miaka 5 ambayo iliyopita. Basi kuliko wakosane, basi ndio mapenzi alianza kupamba moto. Na wakati Okeme aliona hilo tukio basi alikasirika sana, kwa sababu hicho si kitu ambacho alikuwa anatamani. Yeye alikuwa anatamani waweze kuachana, lakini kuliko waachane ndo mahusiano yake yakazidi kunoga. Basi na akamfuata bibie na kumfahamisha kwamba basi asikuwe na sahau kwamba pia hapa kuna majirani ambao wanaoishi na wao, kwamba kila kitu ambacho watakachokifanya wajue kwamba kuna majirani. Lakini bibie yeye hakukuwa anataka kumuelewa Okeme kwa kitu chochote, kwa sababu anagundua kwamba Okeme ni mtu ambaye anayeumizwa na mapenzi, lakini bado alikuwa anafikiria kitu ambacho atakachokifanya kwa bibie ambaye ni Vanessa. Basi na baadaye jamaa wetu akaanza kuandaa vitu zake kama kawaida. Basi na siku ya leo Daniel alikuwa anaongea na simu kwamba basi waweze kutafuta mtu ambaye anayemfuatilia yeye pamoja na bibie Vanessa. Na kumbe Daniel pia ni mtu ambaye basi ako na mahusiano ambazo ni nyingi, basi na ako na mke na watoto. Basi ni mtu ambaye kazi yake ni kuchezea wanawake ambao alafu anawaacha. Basi na jamaa akaweza kusikia hicho kitendo, basi akaanza kufuatilia Daniel tena kiundani ili aweze kumsaidia bibi Vanessa. Na baadaye Vanessa alikuwa anashindwa ni mtu mgani ambaye anayemtumia taarifa zote za mchizi. Basi na bibi akadai kwamba wacha waweze kumpigia ili waweze kugundua kwamba ni nani. Basi baada ya kumpigia huyo mtu alikuwa anaishia tu kukata simu, hata shoga yake pia akajaribu kumpigia lakini hakukuwa anashika simu. Basi baadaye wakaanza kudai kwamba basi wataanza kumfuatilia, lakini kuna taarifa ambazo tena jamaa akaweza kuzituma kwamba basi Daniel ni mtu ambaye ako na mke na watoto. Basi na bibi hicho kitendo hakuvutiwa nacho. Basi na wakati walikuwa wanatoka, lakini shoga yake Kwamba yeye anahisi kwamba mtu ambaye anayemfuatilia, ambaye anayemtumia hizo video basi ni Okeme, lakini akadai kwamba haisi kama inaweza kuwa Okeme, lakini akadai kwamba basi ujaribu kufikiria na kufuatilia. Basi na siku ya leo mchizi Daniel alikuwa amekuja tena kumwangalia bibia, lakini jamaa alikuwa ameshapata taarifa ambazo zitakazo fanya waweze kuachana, na hapo hapo akaweza kumtumia bibia. Baada ya bibia kuona, aliweza kukasirika kwa sababu alikuwa aamini kwamba Daniel basi anaweza kuwa ni mtu ambaye ako na mke na watoto. Basi akaweza kumfahamisha Daniel kwamba yeye hawezi kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ni mume wa wenyewe. Basi ikabidi aweze kumtimua Daniel bila kuongea kitu chochote. Bibi aliweza kuumia, lakini baada ya kukaa na kujifikiria akaona kwamba wacha aende kumwangalia Okeme kwa sababu amesha kumshtukia. Basi na baada ya kuingia akaweza kutumia hiyo namba ambayo inamtumianga hizo taarifa message, na baada ya kumtumia hiyo message ikaweza kuingia kwenye simu ya Okeme na akamfahamisha Okeme kwa nini anamfuatilia, lakini Okeme akadai kwamba yeye alikuwa anamfuatilia ili aweze kumuharibia mahusiano yake, lakini ameweza kumsaidia pia. Basi bibi inabidi aweze kufurahia, lakini wakati alipatana na shoga yake, shoga yake pia akamfahamisha kwamba inabidi aweze kumshukuru sana Okeme kwa sababu ameweza kumsaidia, hata kama amemharibia mahusiano, lakini amemsaidia pia kuweza kuachana na mtu ambaye alikuwa si mzuri. Na baadaye jamaa pia akaweza kupatana na msichana ambaye alikuwa anafikiria kwamba atakawa na yeye kwenye mahusiano, lakini bibi alikuwa anamjibisha vibaya, alafu akamfahamisha kwamba bibi Vane basi ameweza kumsalimia. Hapo hapo akagundua kwamba Vanessa ndio mtu ambaye aliyemtuma huyo bibie. Jamaa pia akaweza kumposti Vanessa akiwa na video ambazo si nzuri. Baadaye Vanessa alikuwa anataka kumpigia mwanasheria, lakini akaona kwamba ni vizuri kwenda kumuangalia peke yake, na wakati alifika alikuwa amekasirika, lakini jamaa akaweza kupiga goti na kumuomba bibie msamaha kwamba basi anamuomba msamaha kwa kitu ambacho alichokifanya na kwamba anahitaji basi waweze kukua marafiki ambao basi ni wazuri, kwa sababu wameshaishi kwenye ugomvi sana, lakini itakuwa ni vizuri akiweza kuwa marafiki. Baadaye bibi kuweza kuongea kitu chochote ama kufanya kitu chochote, akaweza kuondoka. Baadaye wakaanza kuwa karibu basi, na baadaye ikabidi aweze kufunga kwa bibi kwamba yeye anakwanga basi amemuelewa bibi, lakini bibi aliishia tu kucheka kwa sababu alikuwa haamini kitu ambacho jamaa anachomwambia. Baadaye urafiki wao ukazidi kuwa, na baadaye na jamaa hakuchoka kumfahamisha bibi kwamba basi anampenda. Baadaye bibi akaanza pia kuingia box ya mchizi basi, na baadaye wakaanza kuwa wanachache watu ambao waliokuwa maadui, baadaye wameanza kuwa na ukaribu. Na baadaye Trisha akamfuata mchizi na kumfahamisha kwamba basi amekuja kumuomba msamaha na anahitaji waweze kurudiana. Basi mchizi akaweza kugundua kwamba mahusiano ambapo alikuwa basi ameweza kuharibika, lakini hapo hapo Vanessa akashuka. Basi na baada ya kushuka bibi akadai kwamba yeye ndo ako na mchizi siku hizi, basi bibi hana tena nafasi yake hapa. Lakini baada ya Trisha kuona kwamba basi ni watu ambao wameshakuwa kwenye mahusiano, akamuuliza Vanessa kwamba je, anajua kazi ambayo mchizi anayoifanya. Mchizi alikuwa anamfahamisha bibi kwamba asiweze kuongea kitu chochote, lakini bibi akamfahamisha Trisha kwamba ama Vanessa kwamba mchizi ni yaka, basi hiyo ndio kazi ambayo anayoifanya. Basi na akamuuliza bibi kwamba je, unajua mahali ambapo alipotoa namba yako? Lakini bibi baada ya kumuuliza Okeme hakukuwa na la kujibu. Baadaye Vanessa akaamua zake kuenda basi, na mchizi akamfahamisha Trisha kwamba yeye hayuko tena kwenye mahusiano na yeye na hawezi kuwa pamoja, lakini Trisha akamfahamisha kwamba basi ako na ujauzito wake basi na anatarajia kupata mtoto pamoja na mchizi. Basi na mchizi siku ambayo inafuata basi alikuwa ametulia, lakini baadaye bibie Trisha akaweza kukuja na mabeki zake kwamba amehamia rasmi kwa mchizi kwa sababu yeye ndo baba wa mtoto wake. Mchizi alikuwa anakataa kuweza kuingia. Hapo hapo Vanessa akakuja na kuwafahamisha kwamba basi hiyo makelele zao zinaweza kuwafanya wasiweze kulala. Baadaye Trisha akafanikiwa kuingia ndani. Mchizi siku ambayo inafuata akaenda kumuomba bibi Vanessa msamaha, lakini Vanessa hakukuwa anataka kumuelewa mchizi. Basi na baada ya siku kupita, basi Vanessa akaweza kumsamehe mchizi. Basi na mchizi akaweza kumfahamisha kwamba basi aliweza kugundua kwamba huyo ujauzito wa bibi Trisha basi haukuwa wake. Basi na wakaweza kusameheana na mahusiano yao akaweza kurudi kama kitambo. Basi na baadaye wakaanza kuishi pamoja kama wapenzi rasmi, kwa sababu basi wameshagundua kwamba basi mimba ya bibie ilikuwa ni uongo, na bibi akaweza kumsamehe mchizi kwa kuweza kumhack. Basi na baadaye bibi akaweza kumfahamisha mchizi kwamba asikuwe na muhack, kwa sababu mapenzi ni kuaminiana na sio kufuatiliana ama kufanya vitu ambazo hazieleweki. Basi na utakuwa mwisho wa huyu sinema yetu. Basi tuweze kupatana next. Ciao.